Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaambiwa kuna sehemu ukienda kutalii basi lazima mwenyewe ukubali kwamba hapo kweli umetalii. Sasa kutana na huyu hapa tembo ambaye watalii wanapata fursa ya kumshika na kumgusa, kupiga naye picha. Amewazoea hawa jamaa ambao ni magemu. Wakisha kuja umevaa yale mavazi yao, basi tembo hana shaka kwamba ni wao na anakuja kwao bila uoga. Unaambiwa ni bonge la tembo. Watalii watakapofika wanasogea na kupata fursa ya kuweza kusogea kumshika tembo vizuri kabisa, kumchunguza, kumtizama kila sehemu na kuweza kumfahamu yukoje. Wakimaliza, tembo anaondoka zake na kuzama zake porini kama hivyo. Ndivyo mfumo ulivyo katika eneo la Karan nchini Botswana. Ni pembeni kidogo ya Chobe National Park nchini Botswana. Tizama tembo anapolala, tizama pia anaposimama kama hivyo. Tembo amelala, anafurahi kabisa. Hawa jamaa walinzi wa wanyamapori au mnaoita magemu wako hapo. Tembo anaamka kama hivyo. Sio mchezo. Watalii pia wakisha lala kwenye sehemu zao za kulala, asubuhi wanapopata chakula cha asubuhi, wanafurahia pia kuwaona tembo wakiwa maeneo ya jirani. Basi inakuwa ni fursa ya kipekee kwa watalii kupiga picha tembo hao wakisogea maeneo hayo. Walakini ni tembo ambao hawana vurugu kabisa. Ifahamike kwamba tembo ni moja ya wanyama wasiokuwa na vurugu, yani friendly and social. Hapo watalii wanakula chakula chao wakati tembo wakiwa maeneo hayo, lakini pia wanapata fursa ya kusogea na kumshika tembo moja kwa moja. Ni utalii wa aina yake ambao haujawahi kutokea sehemu zingine duniani isipokuwa pale Karan Chobe, Botswana. Sehemu zingine watu huwatizama wanyama, lakini hapa unasogea na kuzoom kwa macho yako, unagusa na kushika. Hebu gonga like hapa chini ya video na tuambie unasemaje kuhusu utalii wa aina hii.